Mambo ambayo hukujifunza shuleni au darasani ambayo leo yanagharimu maisha yako na uchumi wako na yanakufanya unakuwa maskini sana. Sikia kwa makini, na la mwisho ndio la muhimu zaidi. Jambo la kwanza, haukujifunza sanaa ya mauzo. Haukujifunza jinsi ya kumuuzia mtu bidhaa, jinsi ya kunegotiate na mtu. Japo umesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, lakini hiyo skill hukujifunza. Ndio maana leo uko mtaani unaogopa kuuza na hujui namna kuweza kumove bidhaa yako in scheme, unasubiria kuajiriwa. Lakini pia hukujifunza sanaa ya masoko, kujitangaza. Sikia nikwambie, kisichoonekana, kisichoongelewa, siku zote bakia kisichouzika. Kwa kujifunza masoko ukiwa shuleni, japo umesoma BBA, lakini umejifunza kuwafanyia watu wengine, kumanage biashara za watu wengine, sio biashara yako. Umejifunza BCom, lakini hiyo BCom haikusaidii kumanage kujenga biashara yako, inakusaidia kuweza kumanage biashara za watu wengine, za matajiri wengine, za mabenki huko. Umenielewa eh? Kwa kujifunza masoko. Lakini pia sikia nikwambie, haukujifunza kuwashawishi au kuwaongoza watu wengine. Hiyo inakugharimu. Ndio maana jambo lako inakuwa ni kazi kulimove. Huna ushawishi, huna influence. Ukilianzisha hakuna anayekufuata, hakuna anayekusikiliza kwa sababu haukujifunza. Sikia nikwambie, leo inawezekana ukatengeneza hizo juzi, lakini hizo juzi huzitengenezi kwa theory kama ukiwa darasani. Hapana, unazitengeneza ukiwa unafanya biashara ambayo mimi nitakushirikisha. Ni biashara ambayo unaweza ukaianza kwa mtaji mdogo wa 195,000 hadi 500,000, na wakati unaifanya nikakumentor, nikakucoach na ukajifunza skill zote hizo. Umenielewa eh? Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa.